Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hello everyone, welcome back na karibuni tena Ruhys Kitchen. Mapishi yetu ya leo yatakuwa ni jinsi ya kujifunza kutengeneza cookies ama vileja kwa kutumia unga mmoja na kupata design tofauti tofauti za cookies zako. Hii itakusaidia kuokoa muda wako kwa kufanya cookies mbalimbali. Kwa hiyo unaweza ukafanya cookies zako kwa kutumia unga mmoja. Kama utapenda kujifunza kutengeneza hizi cookies, basi tafadhali kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video yangu, na hakikisha unasikiliza kwa makini step zote ambazo mmezipita kutengeneza hizi cookies zangu. Na kama bado huja subscribe katika channel yangu ama ndio mara yako ya kwanza kuangalia video zangu, basi hakikisha unagusa neno subscribe hapo chini na ugonge hiyo kengele ya notification ili upate taarifa kila pale nitapoweka video mpya za mapishi. Pia naomba ulike video yangu na ushare na wengine. Kama utakuwa una swali lolote kuhusiana na pishi letu la cookies, basi usisite kuniuliza hapo kwenye comment chini. Mahitaji yetu kwenye pishi letu la leo ni unga wa ngano ambao nimetumia vikombe 3.5. Nimetumia siagi ambayo nimetumia robo kilo na nimetumia sukari kikombe kimoja ama gramu 200. Pia tuna corn flour hapa ama cornstarch, unga wa mahindi ambao nimetumia vijiko 3 vikubwa, na vanilla nimetumia kiasi, na baking powder nimetumia nusu kijiko cha chai. Kwenye bakuli lako safi na kavu, weka sukari pamoja na siagi na uanze kuchanganya mpaka upate mchanganyiko ambao utakuwa mlaini na umebadilika rangi kidogo. Kama utapendelea kusaga sukari yako, sio mbaya, unaweza ukaisaga sukari yako na ukaifanya iwe unga. Hii itakurahisishia pale unapokuja kuichanganya na siagi, itachanganyika kwa wepesi. Kwa hiyo utaichanganya kwa kutumia mashine ama mwiko mpaka upate muonekano kama huo hapo wa kwangu kwenye video, na utaweka baking powder, utaweka vanilla na unga wa mahindi. Utachanganya vitu vyote kwa pamoja mpaka vichanganyike vizuri, na utaanza kuweka unga wa ngano kidogo kidogo. Usiweke unga wote kwa pamoja kwa sababu unaweza ukafanya donge lako ama unga wako ukawa mgumu sana. Kwa hiyo hapa weka unga wa ngano kidogo kidogo mpaka pale utapoona unga wako umejishika vizuri na upo vizuri kwa kutengeneza vileja vyako ama cookies zako. Kwenye bakuli lako safi weka sukari nyeupe kidogo. Tutatumia kwa ajili ya kufanya design kwenye cookies zetu, na tutatumia uma kuweka design pia kwenye cookies zetu. Kwa hiyo utachukua donge dogo kwenye ule unga wako na utafanya hiyo shape ya duara kwa kutumia mikono yako, na utadidimiza ama utaweka lile donge lako kwenye sukari na utaliweka sawa ili kupata muonekano wa kuki yako ama kileja chako. Kwa hiyo utafanya hivyo mpaka upate idadi ile ambayo utakayotaka kwenye cookies zako. Utachukua uma na kupress ili kufanya design kwa juu kwenye cookies zako, na hapa tayari tumepata design moja ya cookies zetu. Sasa tutafanya ama tutaendelea na design ya pili ambayo nimechukua cocoa powder kijiko kimoja kikubwa na nikaweka ule mchanganyiko wangu wa unga wa vileja, nikachanganya vizuri mpaka nikapata unga ambao una rangi ya brown. Kwa hiyo nikachukua unga wangu na nikaanza kuviringa viduara vidogo vidogo mpaka pale unga wote wa brown umemalizika. Nitafanya hivyo hivyo kwa unga ule mweupe wa vileja. Nitachukua unga kidogo na kuviringa viduara vidogo vidogo mpaka nipate idadi sawa ya vile viduara vya rangi ya brown.
Nitaanza kuvipanga ama kuviweka kwenye tray yangu ili kupata mwonekano wa kuki yangu ama kileja changu. Kwa hiyo nitafatiliza rangi, nitaanza kuweka cheupe, halafu nitaweka kiduara cha brown. Nitafanya hivyo hivyo mpaka nipate design ya ua ama shape ya ua, na nitafanya hivyo mpaka viduara vyangu ama vile vidonge vya unga wangu wa vileja vimalizike. Kwa hiyo utafanya kwa uangalifu hii process na uhakikishe vidonge hivi ama viduara hivi vya unga wako vimejishika vizuri ili kileja chako kisije kukatika. Kwa hiyo utafanya kwa uangalifu na kwa utaratibu hii process mpaka utamaliza viduara vyako vyote vya rangi zako zote mbili. Sasa nitachukua glass ama kibakuli na kuanza kudidimiza kuki yangu ili kuweza kujishika vizuri na kupata mwonekano mzuri. Nitachukua kijiti cha mishkaki ama cha toothpick na kufanya hizo alama ili kupendezesha kileja changu ama kuki yangu. Kwa hiyo utafanya kwa uangalifu na utaratibu hivi mpaka utamaliza kufanya kwenye vileja vyako vyote. Nimemaliza kufanya design mbili za kuki zangu na nitaenda kuichoma tray yangu ya vileja kwenye oven kwa kutumia moto wa 180 centigrade kwa muda wa dakika 30 mpaka 40. Sasa tutaendelea na design ya tatu ya kufanya cookies zetu. Nitachukua donge la unga wa vileja kiasi na nitaliweka kwenye baking paper na nitalifunika na kuanza kulisukuma kwa kutumia kifimbo cha chapati mpaka pale nitapopata size ya kileja ambayo ninaitaka. Usifanye nyembamba sana, fanya kiasi kwa sababu hutaki vileja vyako viwe vyembamba sana. Kwa hiyo utafanya size ya kileja chako, na nimetumia hiyo kata ya square kukata hivyo vileja vyangu ama cookies zangu. Kwa hiyo na wewe unaweza ukatumia shape yoyote ambayo utapendelea. Umeona hapo, ukiweka baking paper chini na ukiweka unga wako wa vileja, basi inakuwa ni rahisi kuvitoa na kupata shape nzuri ya kileja chako. Kwa hiyo utavipanga vizuri kwenye tray, hakikisha unawacha nafasi baina ya vileja vyako na utaenda kuvichoma kwenye oven kwa moto wa 180 centigrade. Kwa hiyo nitaendelea kufanya design ya nne ya vileja vyangu ama cookies zangu. Nitachukua donge na kusukuma kwenye baking paper yangu, lakini mara hii nitasukuma unga wangu wa vileja kupata layer nyembamba, kwa sababu design hii tutakuja kufanya kama sandwich, yani tutaziunganisha cookies mbili. Kwa hiyo kama utapendelea kufanya design hii, basi na wewe ufanye unga wako uwe mwembamba. Nimetumia kata ya star nikakata cookies zangu. Kwa hiyo na wewe kama utapendelea kukata star ama kukata shape nyingine yoyote, unaweza ukakata kwa kutumia cookie cutter yako. Kwa hiyo utafanya hivyo na utaanza kuzitoa na kuzipanga kwenye tray, na nimechukua hiyo fondant cutter ama cookie cutter ndogo ya design ya star na nikakata cookies zangu hapo katikati ili kupata uwazi kwenye cookies zangu. Kwa hiyo kama hapo mnavyoona tayari nimezipanga kwenye tray yangu na nitaenda kuzichoma kwenye oven kwa moto wa 180. Sasa tutafanya design ya mwisho ama design ya tano ya cookies zetu. Nimechukua unga wangu wote wa cookie uliobakia na nikausukuma na nikakata hiyo shape ya flower ama shape ya ua. Kwa hiyo na wewe unaweza ukakata shape ambayo utakayopendelea. Kwa hiyo utafanya hivyo mpaka pale unga wako ama donge lako la cookies zimalizike, na utazipanga vizuri kwenye tray yako na kwenda kuzichoma kwa moto wa 180 mpaka cookies zako ziwive. Cookies zangu tayari zimewiva na sasa ni time ya kwenda kuzidecorate ama kuzipamba. Kwa hiyo kwenye piping bag nimeweka jam, na hiyo hapo ni white chocolate ambayo nimeyayusha, na hiyo hapo ni brown chocolate ama milk chocolate ambayo pia nimeyayusha. Kwa hiyo utatia Tandika ama utaweka baking paper yako ili usichafue nafasi yako, na utaanza kuzipanga cookies zako ambazo zile unazotaka kuzidecorate. Kata piping bag yako ya white chocolate na uanze kunyunyiza ama kuzipamba cookies zako kwa hiyo white chocolate, na baadaye utafanya hivyo hivyo kwa kutumia brown chocolate ama milk chocolate. Utaona tayari cookies zako zimeanza kupendeza na zina muonekano mzuri. Kwa hiyo utaziwacha hivyo mpaka zikauke, na unaweza ukaziweka kwenye feni ili ziweze kukauka kwa haraka. Sasa tutatengeneza design ya pili ya cookies zetu ambayo ni ile ya star, ambayo hii nimeweka jam katikati. Kwa hiyo nitazipanga cookie mbili, ambayo moja nimeifanya design kwa juu ili nikija kuweka jam ionekane, na nyingine sikuikata ili niweze kuiwekea kwa chini. Kwa hiyo nimechukua piping bag ambayo ina jam ndani na nikakata na nikaanza kupakaza jam kwenye cookie yangu ambayo sikufanya nafasi hapo katikati. Nikaipakaza vizuri jam ili iwe kama gundi ijishike na cookie nyingine, na nikaweka jam hapo kwenye nafasi ili iwe na muonekano mzuri. Kwa hiyo utafanya hivyo hivyo kwa cookies zako zote zilizobakia mpaka zimalizike. Sasa nitazidecorate zile flower cookies zangu kwa chocolate. Kwa hiyo nimeweka ile cooking chocolate ya brown kwenye kibakuli na nikaweka hiyo white chocolate kidogo kwa juu ili kupata hayo mawimbi ama design kwenye cookie yangu. Kwa hiyo utafanya hivyo ili upate hiyo design ya mawimbi ama design kwenye cookies zako. Cookies zetu sasa zipo tayari na zimetoka vizuri na zina muonekano mzuri mashallah. I hope mumeipenda hii recipe na mutaijaribu. Asanteni sana kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video yangu, na kama bado utakuwa huja subscribe katika channel yangu, hakikisha unagusa neno subscribe hapo chini na ugonge hiyo kengele ya notification ili upate taarifa kila pale nitapoweka video mpya ya mapishi. Pia naomba ulike video yangu na ushare na wengine. Kama utakuwa una swali lolote kuhusiana na hii recipe, please usisite kuniuliza hapo kwenye comment chini.